Mafanikio haya tunaendelea kuyapata katika sekta hii ya miundombinu ni kielelezo thabiti cha kuendeleza mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya tarehe 12 Januari mwaka 1964 kwa shabaha ile ile ya kuwakomboa wananchi wa Zanzibar ili tuweze kujiletea maendeleo ya uhakika.
Dr. Shein ameyasema hayo Kombeni wakati akiwahutubia wananchi katika hafla ya uzinduzi wa barabara ya Kombeni hadi Fuoni iliyokwenda sambamba na uzinduzi wa barabara ya Koani hadi Jumbi. Rais Dr. Shein amesema kuwa hatua hiyo pia ni miongoni mwa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2015-2020 na ahadi alizozitoa katika nyakati mbalimbali.
Ilani ya CCM ya mwaka 95, ya mwaka 2000, ya mwaka 2005, 2010, 2015 na ya mwaka huu 2020. Mote mkizisoma moja moja, mkienda mkarejea, mtakuta barabara kadhaa ziliandikwa zitengenezwe upya au zifanyiwe ukarabati mkubwa.
Ameongeza kuwa kuimarika kwa miundombinu ya barabara ndiyo chachu ya maendeleo.
Kuimarika kwa miundombinu ya barabara ndio chachu kubwa ya maendeleo, na serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar imedhamiria kwa kasi sana kuziimarisha barabara zote hizo ili tuweze kutoa msukumo mkubwa katika jitihada za kuziendeleza sekta nyingine.
Rais Dr. Shein pia ametumia fursa hiyo kuhimiza wakala wa barabara kuwa na mipango imara ya kuzifanyia ukarabati barabara.
Nawahimiza sana wawe wanazifanyia matengenezo barabara zetu, wasingoje kuhimizwa. Waandae mpango imara na madhubuti utakaoonyesha lini, saa ngapi wanafanya matengenezo barabara gani. Vifaa tunavyo vipya, fedha zipo za mfuko wa barabara maalum kwa matengenezo, na hata kujenga barabara mpya tunaruhusu.
Hivyo Rais Dr. Shein ameeleza kuwa serikali itaendelea kujenga barabara mpya katika maeneo yanayohitajika ili kuimarisha shughuli za kiuchumi na kijamii.
Serikali yetu ina azma kubwa sana ya wageni wetu wakija waitembee Unguja kwa muda mfupi. Hizi ni hatua za awali.
Waziri wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Dr. Sira Ubwa Mamboya amesema kuwa uzinduzi wa barabara hizo ni mafanikio makubwa chini ya uongozi wa Rais Dr. Shein.
Mafanikio yaliyopatikana katika miundombinu ya barabara yanatokana na uongozi makini wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya usimamizi wako Mheshimiwa Rais, pamoja na sera nzuri zinazotekelezeka za Chama cha Mapinduzi CCM.
Mapema, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Mustafa Aboud Jumbe akatoa maelezo ya kitaalamu kuhusiana na barabara hizo.
Ujenzi ulianza rasmi tarehe 17 Agosti mwaka 2019 kufuatana na mpango kazi wa mradi na ilitarajiwa kukamilika tarehe 30 Septemba mwaka huu. Barabara hii imejengwa kwa kutumia lami ngumu asphalt concrete yenye urefu wa kilomita 8.582 na upana wa mita 10.
Katibu huyo akatumia fursa hiyo pia kumshukuru na kumpongeza Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ambaye pia ni mgombea urais wa Zanzibar kupitia CCM Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi.
Nimshukuru kwa dhati Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi alitusaidia kwa kuturuhusu kujenga barabara hii ambayo imepita sehemu ya jeshi bila ya fidia, bila ya malipo yoyote.
Rais Dr. Shein akiwa ameambatana na viongozi pamoja na wananchi waliohudhuria katika hafla hiyo walipata fursa ya kuzitembelea barabara hizo.